Osoro, niko na swali fulani kwa nataka kuuliza
Okay.
kuhusu hiyo
Osoro hayuko kwa live.
Yeah, Osoro yuko.
Ameenda wapi?
yuko
Ah,
Oh,
Niko hapa hivi, yeah.
amejificha.
sisi tunamuona but
Nawasikia. I can see you, I can hear
Mi
ile picha onekani.
you.
simuoni maze.
Oh.
Yeah,
Hata
Oh, mbona
Zak.
mimi simuoni.
mnicheki?
Okay, let me check. Kuna uko na
Sijui kwa nini by the juu mimi naona najiona hapa hivi.
Yeah, sasa tunakuona. So tutoa hiyo ingine.
Oh, niko live here. Unaweza nicheki Nubian King, niko sawa?
Yeah, tunakuona.
Naonekana.
Sasa tunakucheki.
Ah, ndio hiyo nimecheki.
Hata ni safa ako na kucheck.
Lakini hakukuwa before.
Okay, so sawa, yeah.
Yeah, hakuwa.
Yeah.
yeah,
Niko hapa manze, niko kwa balcony manze, kuna baridi kiasi, unajua sitaki kuwa kwa keja.
Yeah.
Nichapie nipige manduru huko mtoto amke, unajua amedoze kiasi afternoon nap, yeah.
Okay.
Ndio kwa maana niko covered up, niko layered up, unajua.
Tunaona.
Kuna something about hiyo,
Mm.
Yeah.
apparently hiyo air ya Delaware.
Yeah.
Mm.
Apparently it's thin air. Ati kubreathe huko waga si rahisi.
Ah, hapana, hiyo tu, hiyo ni I think hiyo ni inaitwa aje? Hiyo ni lengo ya walami, unajua. Like hiyo the air is thin today.
Juu kuna wase wanasema sijui kuna watu walikuwa kwa hizo ma mountains, walikuwa wameenda kwa hizo ma cottages huko, walikuwa wanalalamika vile ilibidi warudi New York haraka upesi cause
Yeah.
Mm.
kuna vitu wangeweza hata kufanya.
I think ukipanda mountains, yes, your nini, 'cause hata Rift Valley high altitudes kuna
Ukienda yeah, high altitude.
Oh, wanasema walikuwa wameenda vacation
nini. Yeah.
Yeah.
huko hivyo na dem, but ilibidi wamerudi New Jersey kulalia dem juu huko ilikuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, oh, nini inakuwa ni tricky kiasi.
Mm.
Yeah, inaweza happen.
Oh yeah, maybe wanaenda kwa mountains. Unajua the mountains, the higher you go, the cooler it becomes. Unajua, so oxygen huko hapo juu iko limited. Na if you're not used to that, itabidi umerudi chini kiasi.
Yeah. Guy, so kama ulikuwa umelipa hiyo.
Ama umeita ambulance ikuje kuchukue.
Yeah, itakuwa ni
Ikupeleke hosi.
Mm.
Yeah.
okay.
Yeah.
Alafu nini, so nani hajatupatia story hapa? Jomo yetu tunangoja tu story, at least tuambie kuna siku.
Oh, ah, mi
Eh? Jomo unawakilisha Kenya,
Mwaf.
hizo
unawakilisha Kings.
Wacha mi niulize Njomo atupatie story.
leo nilikuwa yeah,
Njomo, ushai purchase?
yeah. Ah, hapana jo.
Purchase.
Ashaini?
Purchase.
Ah,
Kununua prr.
Sijawahi, lakini karibu ninunue bana.
Yeah.
Kuna time nimeitwa mahali, unaona venye hizi long distance. So nikaendaga far. Ilikuwa like around 60 I think, ilikuwa 2 hour drive. Kufika huko mrembo anakuambia, ah, we tuonane kesho.
Eh.
Anakuacha tu place kwa restaurant, sasa wewe ujipange muonane kesho.
Oh, wewe ndio ulikuwa umempeleka?
Kesho. Ah, mi nilikuwa nimeenda kumeet tu.
ulikuwa umemtembelea?
Eh, oh shit.
Eh, manze sasa wewe siku hiyo unajua, ah, leo ni ile siku jo.
Okay. Alafu nachiki hiyo story kayo yako Njomo, ndio inafanyanga naambia gasi ile story ya ile like msikwage mtu wa conspiracy theories, but my one conspiracy theory inakuwaga AIDS haikuwa organic in Africa.
Yeah. Yeah.
Because do you know how many dudes hupitia hiyo shit?
Mm.
Because states, like states, Europe, the girl is so sexually liberated.
Yeah.
Mm.
Unajua itakuwa like, he didn't bang me, I banged him. Unachiki, that's hauwezi sikia nyanyako akisema ati hakunitamba nilimtamba.
Mm. Mm.
Nyanyako atasema shit ka hiyo, unacheki.
Mm.
But the new generation says that. So how did AIDS spread that fast?
Yeah.
Ah, easy. So na understand Njomo. Na understand. Yo, I think sisi wote tusha go through your shit.
Yeah.
Ile you know you're hitting it and then the girl says no and then you have to go home.
Manze and then hata hakusema yeye mwenyewe tu unaona ai, yeye amekwambia wewe tuonane kesho, unajua wa leo kumekauka jo.
Yeah. Hakuna kuwaga na hizo jo.
Lakini
Kama nini, sitataja jina lakini sijui kama nishaisemaga hapa.
Mm.
But Ian anajua ni nani. Kuna time jo nishapelekaga dem fulani wa LGBTQ jo date jo. Sijaisahau hiyo siku. So sikizeni jo.
Hey, hey, hatujaisikia hiyo story before.
Ni
Ilikuwa boys night out. Eh?
Yo.
date, yeah, it was a boys night out na sikuwa najua. Alafu hiyo time ndo mtu juaga like humans kuna that animal instinct tuko nayo.
Mm.
It's in us.
Yeah.
Like the minute we met, I just knew I'm not tapping this.
Mm. Mm.
Nacheki. Like I was like, hii siendi kuitap.
Yeah.
So the most memorable thing about that night ni Arsenal ilikuwa inacheza na Barcelona. And that's the day that Van Persie aligonga ball. Alafu nini?
Firimbi hakusikia.
Firimbi hakusikia firimbi.
2011, eh?
Yes, and then he was given a red card. That's the most memorable thing. Years later naona dem iko, oh, we ni LGBTQ na we ni, alafu unajua ukiona dem ni LGBTQ unajua kile unasema ile design ya waste of flesh, like that ass needs a, it's like that ass a man would enjoy that, like a girl will just be like, oh. Yeah. So that happens, Joe.
Yeah.
Yeah. Alafu ati Ian Murife umejichamba.
Yangu ili happen the reverse, eh?
Ian hepa jo. Mzee Omoshi ndiye anakuenjoy jo, ni Murife jo.
Yo, Mwaf,
Hepa.
Mwaf,
Yeah.
wacha nikuulize, ukisema LGBTQ what do you mean? Ni wale matrans ama alikuwa tu dem?
Dem ni lesbian. Zizi ni dem. She has a vagina, but
Ina, ni self-made unauliza.
Yeah. Mi nimewahi kwa
she has a vagina, but anapenda madem. She likes vagina too. Okay.
Saa mi niliwahi kwa hii experience nikiwa kole Kenya. Dem huyo dem alikuwa yeye alikuwa LGBTQ, lakini venye tulikuwa tunakutana alikuwa dem wa class. Huyo dem alikuwa mpole sana, alikuwa anavaanga manguo unajua wale madem rich kid, but kuna venye anavaa unajua tu huyu labda anaendanga kanisa ama vitu kama hiyo, unajua kuna tu design.
Ko deep in profile.
Yeah.
So mimi lakini alikuwa mrembo. Yeah, kuna venye mimi na dark skin manze nakuaga nimenini. So si ile kuongea nini, nikamwambia kuja tuende ka lunch mtaani. So unajua hiyo lunch inafikaga wapi? Si lunch peke yake. So ile tukaenda tukafika, mimi kama mwanaume nimetayarisha hapo sukuma, nyama yenye sijawahi kula kwangu.
Yeah.
Nimepika na ugali, alafu namwambia unajua mimi ni Mwafrika mwenyewe, eh?
Yeah.
Si Mwafrika wewe, sasa hii ni nini?
I own the name.
Mwafrika halisi.
Yeah.
Ati ugali. Na kumbe sina doa kununua mchele. Tukakula, after sasa kula sasa ile wakati ya kuruka kitandani, najaribu
Anyway, happened Nubian.
na inabaki yeye mwenyewe ananishow ati oh, sasa mimi unajua utanikula kwa sababu ati mimi ati nakuanga kwa hii community ati LGBTQ na nini.
Yeah. Oh shit.
Nikamwambia sawa, mimi sitakula, lakini mimi nitacheza na mikono zangu na mdomo yangu kama naweza, unaona.
Man.
Yeah.
Lakini sasa pale katika ile harakati nimecheza na mdomo, sasa niko ati kwenye mkono. Kitambo afunge macho ya pili ya tatu, mimi niga nilikuwa niko ndani mbaya sana.
Okay. Lakini tuna hope ni consensual Buddha. Isikuwe ati ulikuwa ni consensual.
Buda alikuwa mali safi.
Asi.
Ni concession. Like after
Bana, yes. Yeah, najua lazima
Yo,
hapo,
tuulize.
yo.
sikia, after hapo akaniambia hakusema kitu yani, akaendelea, tukaendelea na alikuwa na enjoy na mimi tuna enjoy na tulifanya maposition kadhaa ya hapa kule hapa kule.
Okay. This is Buddha, tumekubali je.
By the
See, but ina go back to yeah.
yo, by the yeah.
Yeah.
Yeah, kuna story moja yenye mwafu hiyo sema like kuna mademu wenye wanasema ni lesbians lakini wanatumia dildo. Una get? Like are they really lesbians?
Yeah.
Una get? Juu ako tu zile za oh mimi like dem lakini at the end of the day una get dem anatumia dildo. Una get?
Yeah, unafaa kugo
So ako
It don't make
full.
lesbian ama ako, it doesn't make sense, yeah.
sense, yeah.
So I think you're in the same situation ya Nubian King.
Hapana, lakini huyo paka alikuwa ati na dem yake. Sasa hiyo time ati chali yake mwenye ni dem na mimi ninamjua, akasema ati anamgoja,
Yeah. Yeah.
Yeah.
lakini after kumaliza hiyo shughuli venye aliendanga hakuwahi rudi tena.
Yeah.
So sijui mimi labda sura yangu
As
Yeah, so una check.
ilikuwa
long as ali enjoy na ulienjoy uko ni sawa.
Yeah.
venye alienda akiendanga.
Yeah.
Niliwahi jaribu ati comeback, kuna akanishow kuna comeback nyingine.
Eh. Dhio kiumaga. Eh, wow.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Yeah, si unasikia Jomo, umesikia hiyo dhio kiumaga.
Manze, manze.
Eh, enda ukikauka.
Eh.
Eh, wenyewe mnakuwaga na za ovyo hii nje.
So
Eh. Nani alimake hiyo phrase popular?
Kiumaga.
Ilikuwa ngoma.
Ilikuwa music, ilikuwa ngoma.
Ilikuwa ngoma.
I'm trying to itakam.
Hiyo kio baga
Oh, nani? Is it Jose Gatutura?
ilikuwa ngoma. I think.
Yeah.
Yeah, exactly.
Yeah, it's Jose Gatutura.
Oh, Jose Gatutura. Alafu hiyo ndio utakango watu kule. This hip hop music is inaharibu watoto sana. Like, see, man, vernacular.
We Mugithi.
We vernacular. Hata si Mugithi pekee.
Mugithi.
Si pia hii moja ile
Eh.
Yeah.
Ogwandi Berna. Sienda ni Berna te.
Eh.
Ilikuwa the same shit like ile Tony Nyadundo.
Eh. Ah. Because actually, sije Mugithi ni watu wanaendanga tu kuongeleshwa tu just nasty talk and they pay and they feel good about themselves. I don't know.
Inakuwaga hivyo.
Yeah.
So unasikia, Shema anasema ati nini Nubian King, that was so too close to self snitching until he said it was consensual. Ulikuwa na lazima tujue kama ni consensual. Ndio
Ah, zi ilikuwa
Yeah, of course, yeah.
akisema z, because you're consensual or whatever, like when you think about the bigger picture,
hapo.
Mm.
like ile hiyo design ya no means no ni very important for a man to understand.
Yeah. Mm.
Like mi hata nishapatanaga hizo stories za kuna watu wamedoze kwa bed yangu
Yeah. Mm.
Mm.
the whole night, said no once, mi nalala vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Like cause number one is okay, ni ndeza nikikurape and I get away with it, you have to stay with that memory for the rest of your life, sindio?
Mm. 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 Mm.
If not, I might end up in jail pia.
Mm.
Number two, for me, nani, sex to some degree it's an ego thing.
Mm. Yeah.
Like I'm trying to see if I can pleasure you and be the best.
Yeah.
Ile shit ya kina Ludacris. Like, nataka dem afikirie I'm the best she's ever had, sindio?
Mm. Mm.
So kaa wewe ni ka rapist, you can't be the best she's ever had. So that gets out of the nini.
Lakini cheki mwaf.
Yeah.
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 Kama ocha, ukienda ocha huko, unajua madem ile no yake inakuwaga nini, na mi venye
Yeah. Yeah.
huko venye niligroia, so ati dema ukimpata akikwambia no, unamvuruta.
Yeah.
Anasemanga no akisonga.
Yeah.
Hata ukienda ile katika harakati ya shughuli za hapa na pale, bado no inakuanga ni no, bado inakuanga tu ni no, lakini events zinaendelea events
Yeah.
Mm.
zinasonga, lakini no inakuwa constant.
Nishai go through hiyo in one way, but Zak, unaonga ka dem fulani li kati ya kabla nitoke kampo, alafu tukakaa naye kampo kidogo.
But
Huyo dem nakumbuka vile nilianza kumkatia, the first thing she ever said to me, like kule kumkatia, kutry kumuingiza bo, she was like, no, I'm not interested.
Mm. Mm.
Then I went quiet.
Mm. Mm.
Then vile nimeenda quiet, one day I get a text from nowhere, like, yani, I just told you no once and you gave up. Like, oh, okay.
Come on now, what do you expect though?
Now I can. So kuna hiyo aspect.
What do you expect? Yeah.
Alafu kuna ile pia joke ya nani? Ile joke ya anaitwa nani, Bill Burr.
Mm.
Ati no means no. You go like, no. No does not always mean no.
Me no. Yeah.
Yeah, so anasema ati vile dem anaweza kwambia like, no, don't stop.
Stop.
Alafu
Oh yeah.
unaenda kotini wanasema no, don't stop.
Don't stop.
no.
Like what she said and what is being read in court ni very that was such a good joke. Ilikuwa perfect joke yani ile. Yeah, alafu Will M umepotea jo. Will M alikuwa sema me too, even when a lady is too drunk I can't do it. Yeah, I understand.
Mm.
Yeah. Alafu Will M uko Brito, eh?
Mm.
Yeah, Will M umetupotelea sana jo. Ni poa kuona uko safe.
Mm.
Ah, bado Will M alikuwa na mourn the Queen.
Huku
Pole Will M. Still mourning the Queen, man.
na also like Nubian, eh? What are the purchasing rate huko?
Yeah, huko ni lazima ikuwe expensive.
Oh, purchasing rate.
Yo, by the way,
Sawa. Yeah.
yo Nubian King, wewe washow hapa hivi by the way, purchase signature hakuna.
Ah, purchasing rate hakuna, muna discuss.
Yo nigga, ukipatikana una purchase hapa hivi, it's illegal and you're gonna go to jail, bro.
Eh. Eh.
Hata Kenya inafaa kuwa hivyo.
Okay, sasa hapa hivi
Yeah.
I thought Delaware ni tax free.
Yeah. Bro, nitaka yeah.
kuna manini, kuna ma site za mahuka.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Kuna moja inaitwa Skip the Game. So unaenda hapo, iko chini ya maji mbaya sana.
Lakini iko chini ya maji, si ndio? Iko chini ya maji. Yeah, si legal,
So unaenda
Usiji expose jo.
yeah.
illegal.
Yeah, usi-expose, usichome picha bro.
Ah, Yeah, oh, okay, sawa, yenyewe.
Yeah.
So hiyo stuff unaingia kwa hiyo site ndani, unaingia unacheki mapicha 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 yenye unapenda, una swipe, alafu anakuuliza, "Are you robot?"
Una swipe left.
kama unataka kuona contact. So unajua venye kompyuta anakuuliza kama wewe ni robot na yeye ndiye robot.
You a robot. Hey, Nubian, you've been there. Okay.
Tutorials. These are free
Ah,
Tutorial.
tutorials.
zi. Hii ni best yangu ndiye alifanya.
Ni best yangu.
My friend.
Hao mabeste yenyu jo wanaangukianga hizi ngori.
Alafu unajua kitu interesting, Zack.
Eh.
Mabeste wao wanakuwaga na details zote. Yaani mpaka best yake anamwambia mpaka are you a robot?
Eh.
Sawa, sawa Nubian. Tuendelee na history ya best yako.
Ah, sawa. So nachekingi huyo best yangu anaingia, wanamuuliza, "Are you a robot?"
Yeah.
Alafu sasa kwa sababu una click kwa contact, so alafu inakuletea sasa namba mzima, so you copy and paste, ana copyingi ana paste kwa tenje, alafu una text, unajiuza. Inakuanga simple sana, inakuanga simple sana kwa sababu ninaonanga huyu best yangu ana text anaandika.
Acha kurefer to best yako.
Hii kitu ya hata
Buda unatumaliza. Unatumaliza tu buda. Hapo unajua hiyo? Like every time best yake anataka wako pamoja, naonanga best yangu. Ay, Nubian.
No, okay, ngoja.
Nubian acha hizo tu.
Beshte mgani anakusaidia copy and paste?
Jo. Si nacheki tu. Nacheki mzee Omosha anatry kujoin.
Ah, sasa ni hivyo.
Za kuona?
Oh, yeah.
Yeah, lakini Mwaf, sijui kama kuna
Yeah.
Nawasikia?
watu wako na experience kama yangu. Sasa hii ni mimi.
Yeah.
Mm,
Pale tukiwa high school
mm,
Yeah.
tulikuwa tuki open shule, ile siku ya kufungua shule tulikuwa tunapitia tao yenye ilikuwa hapo karibu. Mi nilikuwa Bungoma High, so tunapitia hapo Bungoma. Ilikuwa imekuwa tabia, yani ni kama ilikuwa tabia ya chuo. Munapitia, munaenda kwa brothel iko hapo, muna purchase, alafu munaenda chuo.
eh,
Sasa kila mtu anakuja na storyline yake.
Yenyewe nilikuwa nimeharibika. Nilikuwa nimeharibika mbaya. Mimi nilikuwa kavaa jo, yani.
Bro, yani uko na culture, yani huwa yako like goes way in a go way back.
Yeah, mi
Manze, yani ilikuwaga hivi.
nilikuwa kavaa jo kabisa, cause the first time I ever touched like a woman's breast, a girl's breast that is, nilikuwa 17, si ndio?
eh, mm,
Mm.
Alafu later still
mm,
Yo, Mwaf.
17 tu bado akanipatia,
Yeah.
mm.
but nikatapika kabla niingie. Yani kwa hapa nishatapika jo. Ikanichukua another 2 years kabla nipatiwe jo. Nikakamkulus at 19. Like the only vile ningekuwa hero start jo. Nishagongana jo, iko nene. Jo, nilitapika haraka jo.
Okay, so Mwaf,
Nilirushwa huko. Yeah.
Mwaf, Mwaf, the first time uli purchase ilikuwa lini?
Yeah. Funny enough, sijai purchase, lakini
You see?
Ama hujai purchase?
nishaikuwa very close to kupurchase.
Mm.
Mm,
Nilikuwa very close kupurchase.
Eh,
I think nilimention kwa one of the podcast. Kuna time tumeishia now as UON.
mm,
yeah.
Tumeenda Coast.
mm,
Coast kulikuwa na hizi ma vitu kwa tunaendaga. Siku tulikuwa zinaitwa nini? Like kuna best yangu inaitwa Difre. Si heza kuna kwa Difre.
Yeah.
Difre alikuwa like head of entertainment or something. So we'd get some money.
mm. Chief organizer.
Yes, we'd get some money to be so tukaenda as UON, tukaishia like as a sports thing.
Eh, eh, eh,
Alafu tukaishia ile ilikuwa Florida ya Coast.
uh-huh.
Yo club jo.
Mm,
Ilikuwa next to the, was it the ocean or something?
mm,
The Ocean, Mama Ngina hapo hivi.
So kuna ka breeze. Yeah. So kuna kadem mimi nafikiri namkatia, kumbe she's a creature of the night.
mm, mm.
Najua?
Now you see?
So tushafika level yani niko tayari nimewaka moto.
Mm.
Alafu akawhisper kwa masikio yangu ni 600 pekee. Hii tour ya Kampo tuko tunapatiwa
Ukago soft.
700. Tuko tunapatiwa 700 times 3.
Eh.
Tuko tunaenda 3 nights.
Mm.
So ni 700 times 3, that's 2100.
2100. Eh.
This 2100, your accommodation is there.
Mm. Mm.
Alafu pia lazima ubakishe do kidogo ya kurudi nayo Kampo.
You guys had to debate, man.
Kama
600 nikitumia hapa nita, so that's the only thing. It was too high.
ulikuwa na debate kurudi kampo ama
That's why nini. So that was the closest. That was the closest I ever got to purchasing. And then afterwards, of course, nikaangukia kazi media. Alafu I never needed to purchase. Media ilikuwa inakuja na a lot of good shit. So
Hey.
Mwaf.
Okay.
By the way, niko na swali Mwaf.
yeah.
Mwaf.
Yes.
Juu ulikuwa una work kwa media, kuna swali moja mi hujiuliza sana.
Yeah.
So kwa radio au wasee hupiga simu, do they really wanapigaga simu kweli? Juu sijaiona msee yote akipiga simu.
Kuna wase waga, like that's all, like they are radio fans. Unajua wale radio fans kabisa.
Mm.
Like umse anani Ian anajua kuna time tumeishiaga na Ian Nakuru, nakumbuka after nitoke
Yeah, Kaptembwa actually, yeah. Mm.
QFM, nakumbuka vile nilikuwa nasumbuliwa.
Yeah. Mm.
Like those are real radio fans. They call, they want, they engage.
Mm.
Yani wana kuna wale mpaka wa leo John akula, ulienda wapi?
Mm.
Yani ni mafan kabisa.
Mm. Yeah.
Waswa ocha kuna hao mafans kabisa.
Yeah, but on the other hand pia kuna kuwaga na wale, kuna zile radio stations na hizi urban zina create
Ya hizi ma urban. Yeah.
Fan base, yeah, like
what do you call it, topics.
mm.
And in order for those topics to go out, someone has to call. So some zingine zinakuwaga ni in-house.
Yeah, wana create hiyo nini.
Mm.
Yeah, some in-house.
Wanaweka kwa WhatsApp group kwanza, wanaweka kwa WhatsApp group alafu
Oh yeah, yeah.
Yeah.
Mm.
mnaambiwa sasa ni aje.
Alafu Lois anasema ati kama ushaituma fare, ulinunua lunch, ama ukagonga nini, alafu ukagonga something then ulipurchase. There's a difference.
Mm.
There's a difference. Musamanga, like if she's starving, like how does that help me?
Hiyo like kutuma fare na
There's no enough food in Africa.
Hiyo ni kufacilitate.
like hiyo ni kufacilitate. Yes, exactly, yeah.
But sasa kuna ile kwenda Karomaindo.
Yeah, kwenda Karomaindo. Because ingekuwa ni kupurchase, ingekuwa, but it's always the richest dude that gets it.
Mwaf.
Mm.
And the fact that we've also taken rich men's things, then it means hatukuwa tuna purchase.
345 176 0.
Mm.
Yeah.
Yeah,
Omosh, unatusikiaje?
Hey, hey. Nawasikia kabisa vipi?
Si tunaona tu kisogo jo, umeamua una feature the rest of the identity. Kwani ulikuwa una purchase wapi mpaka hautaki tukuone vizuri?
Hey! Inaonekana neti inaleta shida. Sijui ni login log off, ni log off login.
Yeah, but sauti iko clear, but picha ndio iko nini, log in log off.
Mm.
Hiyo hiyo ama ni log off log in.
Wacha nifanye hivyo.
Okay.
Zote login log off.
Poa poa.
Sawa sawa, wacha nifanye hivyo.
Alafu Eric Mogai anasema leo nimeweza kuwapata. Umeweza kutupata juu tulianza late.
Mm.
So alafu watu wakaamua ni story za kupurchase. Alafu unajua hizi ni hours za kupurchase.
Oh.
Sasa unajua kwa wase wako States bado ni mchana, lakini ukiona Jomo anangoja kupurchase jo.
Eh.
So anataka to keep company.
Actually hiyo unaona
Ndiye atokee
Alafu nitoke
mse amevaa tu
hiyo koti ya yellow itoe. Hiyo hii ni anaweza identifyiwa.
azi.
Mtu anaitoa
Mse amevaa ni kana anataka kutoka anytime.
si ndio jo?
Mwai.
Lakini unajua akitoka na hii yellow,
Ana ni nini
leo sitoki jo.
anaweza clear.
ikiisha tu hivi anaenda miondoko.
Jomo.
Iko nini ikiisha ni miondoko.
Usitoke na hiyo jacket, unaweza toka na jacket alafu sikie kademu na negotiate kako iko nini? Uko like
Nilikuona.
Aseme hata nilikuona ni iko nini? Beno pia anasema ni wai purchase nikiwa high school, hapo Luthuli Avenue. Mko mna purchase places zingine jo.
Eh,
What? Luthuli.
eh,
Okay, another place pia lazima karibu ni purchase now afterwards.
eh, eh.
After I'd been able to get for myself, ilikuwa Red Light District.
Mm,
Wait.
mm,
Like Red Light District, man, I went there. Watu wamejianika tu kwa glass. Tuko like, hey.
mm.
Lakini the reason siku purchase ya Red Light District is I couldn't afford.
Mm, mm.
Yeah, I didn't ask, but niko sure ningeambiwa €100.
How much was it?
Niko like, oh shit, €100. This can buy a piece of land back in Africa. Hey, no, niko like this. So siko nini.
Mwaf.
Yeah.
what is that?
Kuna level.
Mwaf.
Yeah.
Mimi na kuna kelele sijui gani.
Nilikuwa nikisema kuna levels. So hii ya Red District yenyewe ulienda, hiyo ni level ya masonko.
Yeah.
Kuna utapata pia level yako buda.
Oh, Red Light District.
Mm.
Yeah, unajua kuna level
But ile ya Amsterdam, I don't think maybe Selfmade anaweza tuambia. Yeah, Amsterdam kuna a cheaper version of it kweli?
Europa mazee hakuna cheaper version. Europa mnanisikia?
self made data yuko.
Yeah, tunakusikia, yeah.
Hello?
Europa place unaweza pata cheaper version. Maybe uende hizi ma country maskini maskini hizi kama Maserbia wapi wapi. Lakini huku tu uptown huko
Estonia.
Itakuwa ngumu.
Estonia, usijaribu buda, hiyo nchi ni mbaya buda. Kaza magari kuna siku nimekuwa Estonia nimeitisha Bolt.
Yo, hello.
Yeah.
Ile gari ilikuja,
Hello.
Hiyo ni omosh.
nilishtuka man. Estonia si maskini.
Kwa sasa kwa online ama niko hapa kwa niko peke yangu hapa hivi.
Mimi nakusikia.
Aya, hautusikii?
Hizi huko hautusikii?
Atusikie nani huyo self-made.
Oh, yo, Nubian King.
Self-made hasikiki. Mimi ndio nasikika.
Mimi msikii buda.
Kwa sisi tunasikia kila mtu. Oh, nyinyi mko mnasikia self-made?
Nubian King, yo.
Oh. Oh, self-made ako pale juu. Okay, Zack.
Wewe self-made.
Self-made iko pale juu. That's why watu wako wanamsikia. Okay, sasa self-made, anza story, anza story.
Niko kwa live.
Oh,
Oh shit.
Tunabonga tu kwa nini kwa live session.
kitu nilikuwa nasema, mnanisikia?
Yeah, kuna sana bonga like wanabonga just experiences zao.
Osoro ndo anaongea sijui story gani.
Yeah.
Shida ni watu wako, kuna too many
Oh, nani?
Unaona?
things happening at this zile zina
Oh, Mrs.
Kwa hapo hivi. Just normal things, unajua.
Osoro anakuwaga nini? Anakuwaga Mkenya, siko najua je, like.
yeah.
Sa Mrs.
Huh?
Osoro lakini ame freeze jo.
Okay. Yeah, mimi niko online, yeah.
Manzi Osoro ame freeze na Osoro anapeti anatusikia
Oh, anaweza.
Buda, mnanisikia kweli?
hata Osoro mwenyewe ame freeze.
Sielewi, mnanisikia?
Self-made. Sasa tunakusikia.
Yeah man.
Osoro ndio ame freeze. Alikuwa anapatia na story ati yuko live but ame freeze. So self-made, tuendelee na story jo.
So nilikuwa najaribu kukwambia nani, Ian, Estonia usijaribu kucheza man.
Yeah.
Estonia si maskini. Okay, maybe kwa sijui naweza kuambia, but wako na doma. Nishaitisha Bolt huko, ile gari ilikuja mpaka niko na ushaionanga gari imekuja, but sana nashindwa ni hii kweli? Cause dereva ananishow nimefika but si believe kama hiyo ni Bolt.
Yeah.
Nikaangalia number plate na cheki ni hiyo mazee. Ile gari ilikuja nikashangaa.
Because I think hata nini Estonia ndio country ya Bolt yenyewe, si ndio?
Nini wako nini? But
Headquarters go Estonia. It's a Estonian app.
bana, hizi
Kaskolo. Bolt waga.
cause hiyo Bolt ikwangi kila mahali Europe. So kuna makantri zingine unahangaika. So but nikienda Estonia, unajua nimeongelea Estonia cause Ian alikuwa anasema ni alikuwa na rank huko penye nilikuwa nasema kwa za purchase zile ma cheap cheap.
Yeah, like cheap purchases, eh?
Aya, wacha nikwambie cheap purchases penye utapata Europa.
Yeah, but it's in a neighbor where
Sikiza, ukienda Serbia. Sikiza, ukienda Serbia, ukienda Poland, huko kwanza mademu wa Russia wanakuanga cheap. Aya, Romania buda, ma cheap mbaya.
Okay.
Self-made ni self-taught.
Romania hizo
Si ndio je?
ma Ukraine pia wamesota, ma Ukraine wanateseka nini.
Oh. Yeah, Ukraine unamwambia tu this is for the war, eh? €3.
Wako njaa. Hao mazee wanatafuta tu nini.
Mwambia €3.
Hata jina peke yake unapita.
Juu hata kwa hizo page zetu za insights, eh?
So okay, by cheap unamaanisha? Wacha tusikie bei kwanza. By cheap unamaanisha? How much?
Nikwambie by cheap namaanisha nini? By hata zero.
Hey.
Okay, wacha nikupe mfano na hii sasa mimi si kama kina Osoro ati my friend na kina Nubian, mimi ni mimi. Nikienda
Usiingize Osoro kwa noma.
okay,
Osoro hakuwa na hiyo story. Osoro. Osoro.
Unajua kitu moja na self-made.
ni Nubian ndo anasema my
Unajua kwanza wife wake hatashikanisha shit.
Yeah.
Hata sikie the whole hour. Unaona?
But mi sisemi my friend, mi ni mimi, siwezi wadanganya.
Hey!
Wacha niwaambie how cheap it is. Okay, for example nikiwa Serbia, sawa? Hizo ma Serbia, ukipata mademu wa Russia, mi kwanza natumianga hata jina yangu tu peke yake, like mi naishi Norway. So nikipatana na demu wa Russia, simwambii natoka Africa. Akiniuliza where you from? I'm from Norway. So juu dem ameona tayari uko na unatoka Norway, anaona nikikudishi unaweza si hata pesa unaweza muorganize hata akapata pepa.
Pesa iko.
Siko napata hiyo point. Like that's how cheap it is.
Yo, self-made uko area. Nakusikia ama sikusikii.
Mimi nakusikia buda.
Osoro asikii watu.
Sijui nini mbaya.
Ama sa tutoe Osoro alafu arudi. Osoro kona tusikie, acha tutoe alafu urudi.
Nubian King ni aje? Mimi nakusikia hapa hivi, yani fiti sana.
So mwafu unaniget?
Osoro mpaka anaanza kusoundika iko drunk. Kwa sababu iko peke yake.
Iko peke yake.
Kila mtu anasikia kila mtu.
Saizi unatusikia?
Osoro unasikia, unatusikia sasa?
Aya mwafu.
Salman, ngoja tu kidogo tu chekika Osoro anatusikia.
Aya.
Osoro?
Inakaa tusikii.
So sijui ni side yake hii.
Yo, Njomo.
Ni side yake.
Njomo ni aje? Unanisikia? Unanipata ama?
Alikuwa ameanza kubonga.
Njo wako unamsikia, mwambie ye kila mtu amsikie, kila mtu anamsikia, enda tusikii.
Hata naona ni kama kina Mwafu amerudi by the area. Sijui kama mnanisikia.
Tumusikie. As in yeye ni aongei ama
Sijui kama mnaweza wasikia.
Mwambie yule mtu anaweza anasikizana naye, amwambie atoke
kunaenda aje?
Alafu arudi.
arudi.
Yo, Mwafu ako area, Mwafu ako area.
Wacha tu ama we
Namcheki hapa hivi.
Ama tumtengenezee kaposta.
Zack, we mtoe tu uone kama
Shida ni I'm
Osoro tunakusikia.
atarudi.
trying, Mwaf, I'm trying. It's not
Mwandike chini mahali alafu
Oh,
nothing is happening.
mwandike.
okay.
So tunamwandikia mahali Osoro, we can hear you.
We can hear you.
But pale tumemtoa.
Manze jo,
Pale tumemtoa.
manze nitafute notebook hapa hivi manze jo.
Ama sign language.
Amesema yo, can you hear me?
Mwanze tu.
Yeah, exactly, yeah.
Yeye mwenyewe anafikiria vile si tunafikiria. Anasikia anasema ati acha nitafute notebook.
Exactly, yeah.
Hapo niandike kanisa.
Oh.
Anasikia kile tuna yake ni fani.
Ako trapped.
Kuna kitu amemute hiyo side yake. 'Cause kasi tunamsikia na everyone else anasikika, hakuna kitu imechange hapa.
Yeah, I think akibonga na wife amemute.
Kuna kitu amemute hiyo side.
So ni hivyo. Ambwe unmute. Wacha tuone mzee Omosh.
Manze yo, Nubian King.
Hey, vipi?
Jiko unanisikia, unajua?
Okay, I'm going to find a way to
Ah, kuna msapa anasikika hapa hivi. Kuna msapa.
Okay,
Hello.
that's the only way. Ndio atoke. Kwa comments, hakuna mtu anaweza nini kwa comments.
Kwa comments nini. Alafu wacha tuone.
Mchapieni kwa comment mwambie mnamsikia.
Omosh.
Hey, vipi bana?
Iduogo.
Aduogo, nimerudi ndani. Hii nini inasumbuana eh? Video.
Video saizi, we video yako saizi iko smooth. Shida ni vile tunachukua tu nini za gari sasa.
Anachukua street light. Ndio ni gari.
I think ni gari nani.
Oh, mnachukua nini? Niko nimeingia job.
In the street light.
Mwingiaga job Friday jioni. Leo nimewapata bana.
Oh, okay.
Muaga kusukuma sukuma ndai hapa hivi usiku. So nikitoka ofisini ni second work.
Oh, okay. Ina.
Ndio maana mtasikia sikia kelele kiasi.
Oh, but uko unakuwaga kwanza area gani? Hizo kama tumesahau.
Niko Worcester, Massachusetts.
Oh, wewe ndio uko Worcester. Ile tuko tunaita Worcester. Kabisa je.
Worcester.
Ile unaitaga Worcester.
Niko naita Worcester.
Ati Worcester. Ati iko wapi?
Unachoma.
Najua jo, nachoma kaa weed jo.
Ini Massachusetts.
Ian Murife.
Don't Urife, don't run.
Ian Murife.
Hey, what's up?
Unajichamba.
Yeah.
Umenijazi yani, umenijazz kabisa.
Ni
Yeah.
kujichamba ni muhimu. Mara kwa mara.
Msali kwa ametoka kwa bafu anashinda kama umejichamba.
Mara kwa mara.
Unatambua Lowell County?
Kabisa.
Yeah. I have my people down there.
Lo iko karibu na mimi sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's not very far.
Oh, familia yangu iko huko. Basi kibao.
Oh, yes.
Yeah.
Kuna Wakenya wengi Lowell.
Yeah.
Oh shit, mimi hata hiyo place hata sijui. Low ni
Wengi sana.
Lowell County.
ile si tunaandika kama Lowell.
Low,
Yeah, Lowell.
Oh,
yes.
Yeah, yeah.
With the double L.
okay. Hizo ndio saa sushi kwa nazo.
Mm.
Because naweza come States ni fake accent alafu niko Lowell. Niko like, oh shit.
Lowell.
Like what the fuck you talking about?
Yeah.
So kuna hiyo element yani.
Mm.
Osoro, kama unatusikia rusha mikono juu. Osoro inaka iko nini? Kusi anafaa kutusikia hata kama tumemute, si ndio?
Mm.
'Cause Osoro inaka
Ninakaa kwa prison ya chat.
Delaware iko nini? Alafu nini hii ni nini nani anakunywa?
Osoro ni aje?
Nubian King. Hiyo ni energy drink.
Sema.
Hiyo ni energy drink.
Hizi energy drink buda.
Hiyo ni kan.
Yeah.
Hii ni beer.
Ni beer. Oh, ni beer. Oh. Azizi kwa sababu nafikiri ni energy drink, niko like, msee ameamua juu kutandika heart yake aje tu. Kwa hizo ma energy drinks zenye mtu zichapa unashtukia tu tuko na yeye live hapa ame stretch tu. Like hawezi take that much.
Siwezi kunywa energy drink kwa sababu hii wiki pia tu nimeenda, unajua hapa hivi ndio unanionanga na ndevu, ndio uko na ndevu unaenda unaandikiwa barua kutoka kwa daktari. Mi kuenda hivi sijakunywa kitu, sijafanya nini. Kuna vitu zingine nilikuwanga naamini hazitanishika.
Yeah.
Kiasi hata wananipima wananiambia niko na high blood pressure. So I'm like, yeah.
What the fuck?
Naambia pressure yangu iko juu. Ananiambia niko yako iko juu.
Kaambia kiaje, akasema we tulia kama 10 minutes nikupime tena. Nikapimwa tena na tena. So I think huko tu ni iko weird kiplani, kwa sababu mi najiamini, mi ni kijana mdogo, siwezi shikwa na vitu kama hiyo. Na alafu unajuaga ile stereotype yenye tuko naye ati kuna magonjwa zingine ni kani za wazungu ama za wazee wako weak. Lakini sasa ndio hii sasa imeniwahi ile, imeniwahi, so it is what it is, unajua.
Iza Iza jo.
Ndo.
Wacha tu hapo nani. Osoro amecheki comments. Kila mtu yuko like Osoro tunakusikia bwana kwa comments jo, lakini ye mwenyewe inakaa iko tu in his own world. I think hii time alikuwa anabonga na wife wake,
Ya kwani
Alimute kitu.
kuna kitu ameguza.
that's the time alimute nini yake.
Kitu, eh.
Alafu hakuna note ambia like Osoro unmute your microphone. Ama ni unmute, alimute headphones zake mwenyewe.
Nikidhani kulikuwa na place utaweza andika message.
But anasikiza nini sahizi? 'Cause I'm wondering hii time yote ako hapo ana
Sasa sijui, maybe anafikiria ama yuko waiting room saizi, siko pale.
iko hapo hivyo.
Mzee Moshi ndiye ametupotelea. Alafu Jomo pia ndiye anangoja kwenda kupurchase, so bado yuko na sisi.
Anataka ana kill time.
Blessed 112 anasema made a run and back, nimefurahi bado mko. Tuko because we started really late. So we have like another 17 minutes to go, because I think with that tutakuwa tumemaliza 3 hours, ndio? Tutakuwa tumepatia watu the 3 hours that you deserve.
Yeah. Justice, you know.
3 hours that you deserve. It's very bad that we've spent those 3 hours talking about buying things that should not be bought.
Mwaf,
Some things should be free. Dagging my Kong anasema iko nini? Self-made uko anasema?
Hello bro.
mi kabla mtu epe
Oh.
On.
leo
Yo, Nubian King.
nataka rada safi.
Nakusikia. Nakusikia.
Hata
Nubian King.
Nakusikia.
Unanisikia?
nifite uso
Unanipata? Ama niko solo hapa hivi?
Hapana, nakusikia mimi, nakusikia.
sawa.
Yo, I think by the way wasome log off, unajua?
Tunakusikia, tunakusikia.
Inakaa.
Yeah.
Huyu msee asikii kabisa.
I think live will go off like a while ago, but juu tuko hapa hivi tunaweza bonga vitu zinatuendelesha.
Acha tuone.
Wamesema utaweza
Yeah.
Nubian King.
nini? Sijui ni mute yangu, ni kama wao sasa wananisikia. So wamesema
Yeah, Nubian King, na sikiza, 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 sikiza.
Yeah.
I think Nubian King na Osoro wanasikizana. So Nubian King, ambia Osoro atoke alafu arudi.
Nawasikia pia. Nawasikia pia.
Okay, we sawa, we ni sawa.
so,
Hata sikusikii by the way. Umelost. Umelost.
wanasemaje Osoro?
Yeah.
Osoro, log out alafu tena urudi ndani.
Yeah. Okay, oh, nitoke alafu nirudi nani?
Yes. Toka alafu urudi.
Okay, sasa let me do that.
Oh, yeye alikuwa anasikia, kumbe
Okay, sasa.
Kumbe
wanasikizana.
Sawa.
wanasikizana, that's funny.
Nubian King inakaa amekuwa akitumia ma tactics za North Carolina hapa, like if you can survive Hurricane Ian, we can
Eh?
Tunapata privilege, unajua.
survive.
Eh?
Yeah. So self-made uko unataka kusema?
Aya, so ni story tu mi nitashare kulingana na inaitwaje learning experience yangu, cause hiyo swali pia nasikiaga ukiuliza mara mingi unasemaga ati ama dem malele auelewagi ati kwa nini wanatumia vitu za wasee kama ni mjulus nini, like we si nini. Okay, so mi kulingana na experience, kuna time nilikuanga na hiyo design ya natamani tu kudishi, unaona kama ule dem ule wa The Ellen, nini, The Ellen Show, inaitwaga The Ellen Show,
Ellen DeGeneres.
And
whatever, like ule dem anakaa ni mfiti, anakaa tu kama chali lakini ni mfiti.
Yeah.
Like mimi nilikuwa nafikiriaga ati nataka ni mtransform atoke from kukua mlele, yani aone kukua straight ni fit.
Yeah. Yeah.
So nikikam Sweden nikapata anakaka The Ellen, by the way, ni ka chali yako hivyo design, lakini ni mdem. Hii anacheka nini mazee?
Yeah, wacha malize story je.
So
Yeah, ni nini je? Si utulie.
asas okay, so mi ni kulingana na understanding yangu, so nataka mpate hiyo understanding as to why, alafu maybe
Who is that?
Yeah.
ni mtu anaweza learn kitu. Okay, so mimi si nikikam Sweden nikapata dem kaa huyo, like anakaka The Ellen, nimeshachapia, nikasema mi nataka transform huyu dem
Yeah.
a stud.
aache kukua lele mazee, akuwe kama sisi jo. So dem akaingia box yangu ni nini ni nini, ikafika dem hiyo time, so tukaingia mazee game. So kuingia game mazee, mi nimecheza kimimi, nimefanya mambo yangu hapo, lakini mazee nililetewa matools buda. Ushaona wenye Ni kama ni carpenter ama tasemaje, like inaletewa hii sijui ya nini hii bana, toolbox bas, that's the word.
Toolbox.
Mi ilinitraumatize, siwezi kudanganya, na ndio nikakuja nika understand kwa nini kuna difference ya kukua lele na kukua straight.
I think with how
Si hiyo tu story ya kudishiana, si kudishiana pekee.
I think more than not being attracted to men, I think they're attracted to your plastic and what.
Mm.
Cause kuna mwingine vile umesema hivyo, kuna mwingine alikuwa anaendaga nini?
Mm. Mm.
Alikuwa anaendaga Power 254.
Mm.
Na pia alikuwa na swing like hiyo side.
Mm.
So mi juu pia nilikuwa najichocha, kuna time nishamwambia like wewe iko nene.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akaniambia like, you know, if it's me, I'll show up with tools. I'm like, so vile msa amebonga juu ya tools, I was like, yeah, nikakuwa like hizo.
Yeah. Is it a mutual friend?
So
Yeah, I think so.
Yeah.
Yeah, so like I'll show up with tools.
understanding yangu nimekuja ku understand.
I was like, damn, no, I don't need no tools.
Yeah.
Na mimi nataka tool yangu ile hii hama ikikataa kuamka, sisi wote tunalala.
Okay, unajua shida ya tools ni inaweza kuwa it's not for her.
Yeah.
Eh? Unajua they are freak. Nakwambia like pia yeye join in the action.
Yeah, uko like no.
Eh? All right.
So kuna
So kitu mimi nilikuja ku understand, so ka huyo dem hakukataa ati ni mdishi, alinipea tu sawa, but at the end of the day anataka something in return.
Yeah.
Sasa unaniget? So something in return nimewekea hapo toolbox, alafu nimepewa instructions, hii chukua hii butt plug ni seti kwanza kwa yani ilikuwa ni traumatizing, yani nikawa nimeingia kwa operation room sasa.
Yeah. Alikuwa anataka hiyo butt plug weke kwake ama kwako wewe mwenyewe?
Ah, si butt plug, ah, si kwake. Sasa ndio anani hiyo ni instruction nilikuwa napatiwa.
Wale mpaka Omosh tulia jo.
Same.
Hey, hey.
Tunasikia story jo.
Hiyo instruction inaingizwa kwanza, ajiingize yeye straight away.
Yeah. Hii
Hey, yawa.
Yeah.
yenyewe, lakini unajua hii
Mwapo nasikia.
Nah.
self-made story zako tunafaa kwenda siku moja tukimeet nani? Tukimeet huyu buda anaitwa nani? Huyu buda wa Foreign Affairs, Alfred Mutua. Do you know what Kenyans are going through just to send the remittances back home?
Amemutua.
This Kenyan had to use a butt plug. Tunaweka self-made bila kuexplain. Akanipatia butt plug. Tunaitoa haraka kabisa. We can't go into details. Yeah, self-made.
I don't know. Self-made every time anasema ati I have a story.
So nasikia, so mwapo nasikia, so
Yeah.
I mean, I just start laughing.
sina nashindwa na hiyo
Nacheki self-made. Nacheki wewe umemaliza D na Blessed 112. D ameandika tu a self-made man. Yeah? Alafu Blessed 112 anasema we need a whole show interview on self-made.
Eh,
Self-made ukikuja Kenya itabidi tukae na wewe chini jo tuambie
Yeah.
Le tutaacha nini?
umepitia masaibu.
So okay, the moral of the story.
Hey, from
Wacha tusikie the moral of the story.
eh.
Sikia, moral ya hii story ni ati mi kulingana na hiyo moral la kitu nililearn hapo ni ati kukua lele si venye mtu anafikiriaga ati unaweza convince dem ukamdishi ukamtransform kwe.
Yeah.
Kuna something yenye inakuja yenye sisi kama watu straight hatuwezi tukafanya. So unaona hiyo story ya kuletewa matools, atichukua hii butt plug unisetie hapa, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mazee, mi ilibidi nimejifanya kuna call nimereceive important, nikahepa.
Yeah.
Na nikiendaga nikajiambia, kumbe hivi ndio watu hupitia, ndio maana mtu anakuwa lele. Si ati cause hiyo kitu yenye anataka like umfanyie mtu mstraight hawezi akaprovide your help.
Hizo tools.
Like so kumdishi si shida, unaweza ukamdishi, lakini yeye ndo sasa aridhike man.
Okay.
Kuna procedure mazee, lazima upatiwe map, ndo hizi tools, this is the job to be done, nini nini.
Yeah.
So we kama we si lele hauta understand the nini. Sasa mi hiyo ndo kitu nililearn. Nika understand, okay, kumbe kukuwa lele hivi ndo hii ndo form, cause kuna vitu zenye zinawabamba zenye huyo tu mwenye ni lele ndo anaweza akamfanyia, wewe huwezi ukadu the shit.
Yeah.
Nasikia yule Omoshi uko kwa giza amejazika tu niko yeah.
Yeah. Self-made. Self-made. Unaona vile wanakuambia huko unyiti, anakuambia sasa chukua hiyo tool, hebu jiingize mwanzo kwa rasa.
Ah, yeah,
Anakuona ikivibrate.
haiwezi. Cause mimi point yangu
Wewe Omoshi unajua
Sasa tool, Allah, Allah,
wewe
Omosh,
Allah.
Omoshi.
Eh, iko nene.
Acha tukumbushe jo Buda, unajua unatoka Lakeside. Saizi sisi tunaona tu meno peke yake. Hatuoni the rest. Unajua Unatoka Lakeside jo, kuna vile melanin uko nayo excess.
Niko hebu acha niweke nini hiyo.
Lazima ujimulike.
Unaniona light?
Yeah, jimulike kidogo bana.
Yeah.
Alafu Beno pia.
Aya,
Niko kwa nini hiyo?
Omosh.
Niko kwa barabara.
Yeah.
Omosh.
Nasukuma za hivi za FedEx. Vipi?
Omosh, mi point yangu kwenda hapo ilikuwa nijaribu ni self-made.
Huyo ni nani?
Nilikuwa najaribu kumtransform akuje kwa hii line yangu, but kumbe transformation akwendagi hivyo.
Self-made sema.
So ndo moral of the story nililearn kwamba
Hawezi wa transform, hawezi transform.
Yeah, tusha hiyo.
huwezi transform.
Mm.
Yeah.
Hawezi transform. Beno pio.
Poezia sawa.
Mm.
Beno pio.
Ameenda wapi tena?
Opio amepotea.
Alikuwa hapa ndio huyo.
Alafu Jomo ameanza kufanya nini picha yake ikuwe blurry ndio tusikumbuke ni. Nani Jomo tunakukumbuka jo. Hata ukiblur picha, umecheki ameblur kamera. Kwa sababu nataka kusneak out. Jomo, don yako.
Eh, inasikia bro.
Yeah, as long as hujavaa hiyo jacket ya yellow hata kukumbuka jo.
Eh,
Doni yako fanya kamera.
Ama umeguza panguza kamera
oh, nasikia live and clear.
Yeah, apanguze lens jo.
Jomo.
Yeah, Jomo jo panguza lens jo, tukuoni.
Live and clear. Niko job.
Yeah, tumeacha kukuona jo. Vile tulimwenjoy tu.
Hey.
Inaka
Alijua tunaenda kupurchase. Opio ni aje?
Beno
Mr. Opio. Okay.
Mhm.
Omosh,
Omosh juu ya kumove.
internet yake network
Network yako juu na move imeharibika.
network.
imeharibika, unaweza aidha utoke urudi tena.
Toka urudi tena. Alafu Opio John afanya vile Qatar ni first world yani.
Sawa. Fanya hivyo.
Mm.
Hii internet ya Opio anataka kutuambia internet ya Qatar vile Qatar ni first world ati internet ni mbaya hivi.
Poa sana.
Ni aje buda?
Eh, nasikia. Zika ni mic yangu.
Oh, pia sasa tunakusikia jo.
Nasikia fiti.
Tunakusikia sasa. Qatar kuko aje?
Eh, nasikia fiti.
Qatar kuko aje?
Nasikia fiti.
Hayo tusikii.
Hatusikii
Tusikii.
Hatukusikii fiti.
hatukusikii, itabidi tu.
Tunakusikia.
Kwa singekuwa tunakuuliza Qatar kuko aje na unasikia na wasikia fiti.
Ala.
Qatar kuko aje? Na wasikia fiti.
Qatar kumekataa.
Hii ni ile jina yako ni nani? Nimeokoka kwa jina la Yesu. Tumesema jina yako ni nani? Nimeokoka. Hivyo ndio tunasikia jo. Alafu Jimmy Daud anasema self-made umekapitia Buddha jo.
Hiyo selfie imekapitia.
Self-made akiwa ifanya movie yake jo inaweza kuwa
From Germany, from I don't know where.
Qatar iko fiti. Live iko fiti.
yeah.
Niko job.
Haiko poa, haiko poa, hiyo connection yako ni mbaya buda.
Hiyo ni nani? Ben.
Pia
Ben line yako inashinda ikikatakata jo. Sasa hizi tuko na 5 minutes to go. So hii 5 minutes watu wako na salamu, wasalimiane. Watu wamepotelea mafamilia zao, wanaonekana tu kwa iko nini.
Nani alispot iko nini?
Ah, Qatar iko poa.
Sasa hizi ndio msa nasikia Qatar jo.
hiyo connection ya Qatar kuna delay.
Nini kuna delay? Yeah.
Hatuwezi work nayo.
Mwaf. Mwaf.
Unza msensor tu basi. Ben, utatusikia 5 minutes from now, but we censored you cause
We were here.
You can, yeah, just get a better connection.
yeah, utatusikia 5 minutes
Oh,
Mwaf, mwaf.
from now. Yeah, Selfmade.
I think they might reconnection.
Kwa hii dakika 5 acha kwanza niwanike Stepanek,
Yeah.
Yeah.
Sawa, acha ni
Nasikiaga ukishinda ukiuliza huyu Stepanek tumempatia Oslo, sijui anakaa wapi
log
Yeah.
Norway.
Hiyo isho wapi?
out.
Stepanek anaishi Trondheim, ilikuwaga ishaikuwa capital ya Norway but inaitwa Trondheim. Ni kama I think ni 8 hours ukipanda train, ukipanda ndege maybe ni 2 hours tu.
Yeah.
Yeah man, hiyo mtaa nimekaa huko actually, huko ndo tulijuana naye.
Oh. Yeah.
Alikuwa hapa hii mtaa yangu like 2 weeks ago,
Yeah.
Mm.
walikuwa na game hapa.
Yeah.
Story ya Ruji nikushow. Magame mi hushindwa na nini? I think umse ukimbia 100 meter Kenya anaitwaje?
Omanyala.
Omanyala.
Omanyala. Mi wambia maze Stepa Buda umse ako na mi sijaona mtu anakimbia kama Stepanek maze.
Yeah.
Unaona magame zote nimeona zake kila time hiyo fanyiwanga doping test after game. Juu
Yeah.
Mm.
ile pesa huyu jamaa anatoka akishika boys muona ako na mbio.
Alafu unajua kitu fani ni
So
Mm.
ile picha Stepanek wagameseti,
mumsho.
Mm.
waga I think wagameseti kichwa peke yake. So ukimcheki hakagi mtu wa Ruji. Unajua msa wa Ruji anafaa kuomeka huku tuone. So ni msema muscles pia ama ni nini tu?
Okay, so mi Vitu zingine sitachoma, lakini kwa Ruji ona nilimwambia lazima nimwanike. Ule mskoza kona talent ni venye sijui kwa nini anapenda kuwa chini ya maji. Kama hiyo story ya kuki, huyu msee ako na mbio, siwezi kudanganya. Akimbia 100 meter mazee na Omanyala, ayo jamaa anatoka mbio. Juu siwezi kuwa coincident ati game zote za rugby anaflagiwa afanyiwe doping test. Like si normal cause yeye anakimbia sana, like ako na pace yenye si kawaida, ako na mbio.
Yeah. Yes, Stepanek acha bana.
Mguu
Kumbe uko na talanta hapa na mimi kwanza naweza kuata manager wako.
Mm.
Kwa like Stepanek run, alafu tunakuita Stepanek Murife.
Okay.
Wako Murife don't run.
But he keeps running.
Stepanek ametoka pale jo. Yeah.
Eh?
Oh, ama zi, maybe jina yake ni Murife.
Mm?
So aliambiwa don't run.
Stepanek Murif.
Yeah, so that Murife don't run. That's why akaamua kufanya ruji. Yes.
There's an agency hapa
So nini?
Alafu kuna
ready to work, eh? Mm.
msee mwingine nilishangaa kwa hiyo timu ya kina Stepanek, nilimuona hiyo 2 weeks ago Stepanek akamii mtaa yangu. Kuna mmoja ni amputee, ako na mkono mmoja man, na huyo ndo ni mbaya kwa timu yao mazi. Mimi nashindwa vile unaweza kuwa amputee lakini unacheza ruji jo. Hiyo kitu nilishangaa.
No.
Yes, unajua ulamini, unajua kuna kuwaga na hiyo design ya ni disability is not inability.
Ability.
Kenya inakuwaga, Kenya tunakuwaga na za ovyo. Kenya unaenda ufanyiwe surgery ya rasa. The next day uko kwa streets una beg. Like watu wako like Buddha jo. Surgery ni ya rasa, mikono ziko poa, miguu ziko poa, Buddha, you had a tumor in your ass, now we are supposed to give you money for the rest of your life.
Lakini unajua ni disability ya kujichamba.
Like, yeah.
Hiyo ni Murife.
But if you don't run,
Umenimada leo na kujichamba. Murife. Hiyo ni Murife.
Ile babika baya. Oh shit. Alafu Anthony Kitungu anasema iko nini? Anthony Kitungu anasema iko nini?
Eh.
Bigi pia anasema iko nini, moto sana. Alafu Blessed 112 Zack anasema ngoma zilimbamba kabisa.
Wazi, wazi, wazi.
Major memories.
Mm.
Yeah, niliona amesubscribe. I'm getting subscribers from
Yeah.
Mm.
nini, so I think your channel, yeah, I'll try.
Somebody should do an opener, man. Headliner.
Hapa hivi, hapa tutakuwa demonetized. So it
Alafu kuna nani?
Mm.
Kuna Esa. Esa anasema kuna faa kuwa na compilation ya self-made. Yenyewe, unajua iko nini tunaweza do like a self-made compilation.
Mm.
Compilation, yeah, iko
Mm.
Lakini wase wajai join live utashindwa, this is what sort of
This is
this is this.
compilation is this?
you know, the best of.
This dude.
Mwaf.
Yeah.
Ama the worst. I think it should be worst of.
Kitu nitadu. Mwaf, kitu nitadu nikikuja Kenya tutapanga nini podcast. Sasa itafuatana tu vizuri.
Yeah. Ni poa.
Tutaziandika tu down zote, chapter by chapter.
Zitafuatana.
Tuende chapter by chapter.
Na leo Mwaf
So, we check.
Cheki.
nani Zaka amenyamaza.
Na hii software mpya inanipatia headache, ndio
Ni
Mm.
wacha nishughulikie.
And I try to figure out.
So wacha leo nikae nini kiasi.
So self-made, unajua self-made kuwa tayari hiyo interview yako itakuwa in kizungu, so itakuwa like okay, so who else attempted to devour your ass?
Hapa tumejaribu wenyewe.
So after your ass was saved the first time, how did you save your ass for the second time?
The second time.
Alafu unajua yako ni literally ass man, like but ni poa, at least uweza kujoke juu ya vitu umepitia.
Mm. Mm. Mm.
Katikati Entertainment nasema echo what?
Unanibambanga Mwafu, unanibambanga venye ukiongea na hiyo sound kama hiyo interview mlikuwa unafanya wase wa hip hop kusema ati utanikuta shambani nikinyajisi sijui nyanyako.
Lakini context.
Hiyo ulitoa wapi hiyo?
Context.
Unajua kuna watu wajui tu context. Tulikuwa tunaongea juu ya vile battle rap za US haziwezi work Kenya. Cause battle rap ya US inakuanga I'll kill you, I'll what.
Mm.
So watu msee TZ utanipata mashambani na jisi nyanya yako.
Mm.
Na iko like, hey, buda. Grandmother iko like, hey, keep it to yourself.
Keep it to yourself.
Yeah, so nini hicho? So kuna hiyo.
Mm.
So vile tumesema tumeshukuru sana. Huku ni 2 AM hapa.
Mm.
Yeah, watu wanafaa kulala jo.
Mi nafaa kuwa naamka by 7. Alafu kwanza nataka kwenda kumaliza episode ya first episode ya nini hicho? Hii show inaitwa nini?
Mm.
Gangs of London.
Gangs of London.
Nataka kumaliza episode 1 kabla ni doze.
I've never watched it actually.
Then I need kuamka. That ni dope. But it's violent, but it's
Mm.
Yeah.
dope.
Mm.
So
So nataka ni watch episode 1, alafu asubuhi niamke niende ma side za matenis hivi, alafu si unajua.
Mm.
Alafu kesho itakuwa siku mrefu jo.
Yeah.
yeah.
Because pia lazima jioni niende comedy, so itakuwa nani anauliza Kitungu anauliza Zak, kwani uko na channel gani?
Mm.
Channel yako iko na channel.
Niko na channel DJ Zak, that's DJZAQ on YouTube.
Yeah.
Inakuwaga ni mangoma mostly, alafu a few kulikuwa kuna nini moja ya gadgets.
Yeah, nini M Audio.
Inaitwaje?
Mimi ndo nimekuwa nikichoma jo.
Ya Mwaf pia anafaa akona yake inaitwa Luthuli Avenue.
Yeah, jo nimekuwa nikisema cause
Luthuli Avenue.
So
nafaa kuwa nisha analyze space whatever. Kasa hizi nini waswako States.
Mm.
Kwanza kuna huyu msee mmoja wa States anaitwa Moguchi.
Yep.
Mm.
Moguchi su have like 50 arguments. Kuna time tuna have argument na Moguchi namwambia hauwezi compare your TV.
Mm. Mm.
I don't care which TV it is.
Mm. Mm.
Even if it's OLED, it's what.
Mm.
You can't compare the TV, the TV's streaming capabilities with a streaming device.
Mm. Mm. Mm.
Unajua?
Mm.
Like you come to streaming right now, the best device in the market ni Apple TV.
Mm. Mm.
Mtu asikudanganye sijui akina Shield.
Mm.
Shield haina vitu kama kasaizi ukitaka kuwatch Gangs of London na uko US iko AMC Plus.
Mm. Mm.
Shield haina AMC Plus.
Mm.
Roku siko sure kama iko na AMC Plus. Unacheki?
Mm.
Ukibuy TV kama Sony itakuwa na apps, but haitakuwa na apps zote.
Mm.
Apple TV has so many apps you have to actually not install some, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
Saizi Apple TV wamecome up na version ya 2022, which now you can also, okay, all of them you can use as a home hub, but I don't know how compatible it's gonna kina Alexa and what.
Mhm. Mm.
But it's, as a streaming device, nothing fucks with Apple TV.
Mm.
Like the rest try. But now a TV, even Roku beats a Sony TV as a streaming device.
Mm. Mm.
Of course, the Sony TV, it's a TV.
Mm.
It's supposed to display the best picture possible.
Yeah. Best picture. But this other one with the streaming device, it enhances.
But is yes, they're supposed to stream.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So to me, like all those streaming devices, because waswa States, ukiwasikia online, watakwambia like nini is the best.
Mm.
Inaitwa hii moja inaitwa not Roku, Shield.
Roku.
Mm.
Shield
Shield ni poa as yes, for gamers and as a media center, media player.
for gamers. Player.
Mm.
But if you want to stream, the most apps utapata ni Apple TV.
Yeah. Apple TV.
The most support for 5.1 sound, Apple TV.
Mm. Mm. Mm.
The most nini, the easiest to watch other stuff from other countries, Apple TV.
Apple TV. Yeah.
Yeah, so Apple wins on that.
How much is it locally?
Locally ni expect kiasi, but sasa US version ya 2021 ya last year, leo I think ilikuwa inago $400,
Mm.
Yeah.
the 32 GB one.
Damn.
Yeah, $400, man.
Mm.
My shit is near 2017. I was like, fuck you, man. You. Hapa yangu nilibuy 190.
Yeah.
Because I used to see, I thought it was a hard disk.
Yeah.
They can like half the size of this phone.
Yeah. Yeah.
But hiyo ni ya kitambo. Ya saizi ni thick kiasi.
It's
Ni thick, eh?
But sasa hii mpya ya 2022, it's even thinner cause wametoa fan.
thin.
Utakuwa na fan hapo chini.
Mm. Mm.
So wametoa nini?
Yeah, so if you want to see all these reviews na vitu kaa hizo, hebu tu push Mwaf yake vitu kwa
Yeah.
Lutua.
Yeah, nani
Luthuli Avenue.
Lutua.
Ako na channel Luthuli Avenue.
tukutu nini ya Luthuli.
Mm.
Go subscribe.
Yeah.
Alafu mimi DJ Zak ZAQ, subscribe. Shout outs to Blessed 112, tulikuwa naye juzi nikicheza hapo kiasi.
Mm.
D of course kama kawaida anakuwaga around.
Mm.
Tell a friend to tell a friend and yeah, to
Yeah.
Yeah. So Asa anasema the new Apple TV ya 2022 64 GB ni $129.
Mm.
128 GB kwa saizi wako na 128 GB ni $150, as in $149.
Mm.
So kwa wasi wako States, that's the best streaming device yani. So vile tumesema, tumeshukuru sana kampani yenyu.
Mm.
So ni time yetu ya kuhepa, si ndio?
Ya
So tukisema kama kawaida,
Yep.
kubounce.
like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yes, sir.
Mm.
Vile tu nani amesema, D amesema anataka video safi. Kwa unataka video safi Ingia tu kwa inbox tuambie, tutakurushia. Send it to family.
Ziko kibao.
Uambie, lakini pia wakiingia pale pia expect stories zile si safi. Na uambie story mingi si safi, sababu kuna kijana anaitwa Selfmade anakujanga pale anapata therapy, anatoa story zake zote. Yeah, kwa story za Selfmade ni story scary tu, si ndio? Yeah, tukimalizia ni episode 20.
Episode 20.
Tukisema Iko Nini.
Eko nene.
Iko nene.
Eko